Mtazamaji, nimerudi na tunaendelea na makala yetu nyingine. Kama nilivyokuambia, niko na Mama Maria ambaye ni Pendo. Pendo, unaitwa Pendo nani?
Pendo Mabula.
Niko na Pendo Mabula, na kabla sijakwenda kuongea na Pendo Mabula, napenda nikwambie kidogo, kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza sana Bi Shamsa na Shamsa walipokwenda kule Kagera. Je, Shamsa alirudi na kule Kagera ilikuwaje na vitu kama hivyo. Bi Shamsa aliondoka hapa Mwanza akaelekea kule Kagera. Kama unavyoona kwenye clip hapo ni Bi Shamsa pale ambapo ndo amefika pa kulala, lakini alipofika dereva wetu aliyempeleka pamoja na mtoto wake walituambia kwamba walimkataa, ndugu zake, kaka zake walimkataa, wakimwambia we ulipotelea porini na haukuwahi kuja huku miaka mingi, mama yako alifariki, wazazi wako walifariki, ndugu zako wamefariki, haukuwahi kuja kuzika, leo unakuja ukiwa mgonjwa kiasi hiki ambacho tunahitaji tukuhudumie. Kwa hiyo walionyesha namna moja ama nyingine kumkataa, kumpokea. Kwa hiyo ilibidi tena waanze prosesi za kuanza kubembelezana, kuongea. Bi Shamsa akaanza kulia. Kwa hiyo baadaye walimpokea kama ndugu yao na walimsamehe. Lakini changamoto ikaja, anahudumiwa na nani? Kwa sababu watoto wake kama ambavyo tumekuwa tukiona wamekuwa wakimkimbia, huyu anapita huku, huyu anapita huku, yule anapita kule, kutokana pia na mama yao ni mkali kidogo. Kwa hiyo wanashindwa kumvumilia mama yao. Kwa hiyo pale alipoachwa, najaribu kufikiria ule mpira itakuwaje. Mimi na taasisi yetu nzima tulijaribu kumsihi sana Bi Shamsa, ugonjwa wako sio wa kwenda kuteseka tena. Kumbuka tulikutoa wapi na mpira wako. Mpira ulikaa nao miaka miwili. Ukitoka hapo ukirudi kule kijijini, ni nani atakaye kwenda kukuhudumia? Kwa hiyo yeye akawa na msimamo wake mmoja kwamba mizimu ya baba yake ndio inayomtesa. Kwa hiyo anatakiwa arudi nyumbani akakutane na mizimu ya wazazi wake, kwa sababu hakuwahi kwenda muda mrefu, anaweza akapona. Kwa hiyo akawa haamini tena kabisa kwamba anaumwa ugonjwa wa saratani. Kwa hiyo tulishindwa kupingana naye kwa sababu alifika mahali akawa anatupa dawa, anagoma kula. Kwa hiyo tukaona yule ni mtu mzima. Tukaamua sasa tukubali, tukakodisha gari ikamtoa Mwanza kumpeleka kule Kagera. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, baada ya pale walivyompokea amepewa sehemu, ameweka godoro lake chini ambalo tulilinunua pia sisi na analala pale. Lakini tulipomuuliza kijana wake ambaye alimpeleka tu akamwacha, naye akawa amerudi. Na tunashukuru kwamba pia mtoto wetu Shamsa alirudi na sasa yuko shule, hakulala kule. Kwa hiyo naye alirudi. Lakini tulimuuliza kijana wake, mama yako amekwenda na amefikia pale, nani atakayemhudumia? Akasema mama yetu ni mbishi, hataki kuelewa. Mimi nimefika kule kwa sababu pale kijijini siwezi kuishi, sitoweza kumlea. Na yeye ndo ameng'ang'ania. Kwa hiyo pale kuna mtu mmoja tu ambaye ni mchunga ng'ombe na mbuzi. Najaribu kufikiria huyo mchunga ng'ombe, mchunga mbuzi ambaye ni mwanaume atamhudumia yule mama ambaye analala kitandani? Kama kuna ndugu zake wanatutizama, tunaomba upendo wenu. Tunaomba huruma yenu. Muoneni huruma huyu mama. Yawezekana ugonjwa umeingia kichwani. Tusimtelekeze kama ambavyo alikuwa ametelekezwa tena hapa Mwanza. Uwezo wetu umefikia pale. Tumeweza kumpatia kiasi cha fedha ambacho ameenda nacho kule mkoani Kagera kijijini. Lakini je, kama hatapata mtu kwenda kumhudumia, kumnunulia chakula, kumnunulia vitu vingine, ataishije? Lakini pia pale alipokaa anahitaji huduma ya mwanamke. Je, ataishije kama hamtomhudumia nyie ndugu? Sisi huku tumebaki na mtoto Shamsa ambaye tunashukuru sana shule ya Eden ambao wamempokea na wanamsomesha, wanamhudumia. Sisi tunatoa huduma zile ndogo ndogo kama za matibabu na kadhalika. Lakini yule bibi aliyekwenda kule itakuwaje? Alitoka hapa akiwa na bashasha kweli, akiniambia nikifika kule nitatuma mbuzi, nitatuma kuku, nitatuma ndizi, nitatuma miogo. Vyote vile alikuwa anaongea tu kwa sababu alikuwa anajua kule kwao vipo. Na alipofika kule hakuna alichokutana nacho kizuri, hakukutana na mbuzi, hakukutana na kuku, hakukutana na miogo wala ndizi. Alikutana na adhabu ya kufokewa kwa nini alipotelea mjini. Tuendelee kumwombea, tutaendelea kumfuatilia tujue maendeleo yake, na tutaendelea kuwaletea kile ambacho kinaendelea kule mkoani Kagera. Fuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ukiandika Flora_Nitetee namba 2, yani 2 ya 2. Lakini pia unaweza kwenda kwenye Nitetee TV Instagram na Facebook. YouTube tunaendelea na Nitetee TV. Lakini zaidi Naomba uingie uweze kuangalia product zetu za Nifo Miracle Chai, Nifo Miracle Uji na Nifo Beauty ambazo zipo nyingi sana na tunaendelea kuwaletea kadri ambavyo nyie mnakuwa na uhitaji. Tuna unga mzuri sana wa muogo ambao unachanganya na unga wako, lakini pia unaupika na dagaa zetu za unga, basi mambo yanakuwa mswano sana. Basi nimekwambia hapa niko na Pendo Mabula ambaye amekatwa mguu wake, na ukiangalia mguu wake umekatwa juu ya goti kama ambavyo unaonekana, na mguu wake ulikuwa umeharibika. Ukiangalia mguu wa Pendo ulikuwa umetoboka chini kwenye kisigino. Kwa hiyo ile alivyokuwa na kile kidondo, usijifunue sana mami, watakuchungulia sasa utaanza kupata wachumba jamani. Umekuaje mpenzi? Kwa hiyo tulipomchukua alikuwa na kidonda ambacho kilikuwa ni kidonda kiko chini ya unyayo. Kwa hiyo tulipoenda kumfanyia x-ray, ilionekana x-ray ilionyesha kwamba mguu wake umeharibika mpaka kwenye goti, kwa sababu ulikuwa umeoza ndani kwa ndani. Kwa hiyo kilichofanyika kwa haraka sana ili mguu usiweze kuendelea ni kukata mguu wake, na umekatiwa juu ya goti. Kwa hiyo ukimwangalia mguu umekatwa, na alikuwa anapata maumivu makali sana kiasi kwamba alikuwa anatuambia ni bora waukate huu mguu kuliko mateso ambayo ninayapata. Tuendelee kumwombea kwa sababu wameotesha kipimo cha saratani ambacho bado majibu hayajatoka, ili waangalie je, kama alikuwa na saratani imeishia hapa walipokata au bado inaendelea juu, ili waweze kujua kama ataanza kufanyiwa chemotherapy, mionzi na kadhalika. Niko naye japokuwa kidogo Pendo wakati mwingine anasahau, wakati mwingine anaongea vitu ambavyo havielewi, sielewi ni sindano alizochomwa, lakini ni kutokana pia na tatizo alilonalo la kuanguka kifafa. Kwa hiyo daktari alisema hiyo kusahau, hiyo kupitiwa pitiwa ni kutokana na shida nyingine alionayo ya kuanguka kifafa, na alisema tumhudumie kwa karibu sana. Lakini kinachotuumiza ni kwamba Pendo tunaye pamoja na mtoto wake Maria. Tulipomchukua kule, mwenye nyumba yake alisema anaanza kujenga na hahitaji tena huyu kurudi pale. Lakini huyu hakumbuki watoto wake wako kule Kwimba sehemu gani, hakumbuki yule mdogo wake anayeishi kule au dada yake yuko sehemu gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeingia kwenye kichwa chake, amekuwa akipoteza kumbukumbu. Na wakati anaruhusiwa pale hospitali aliwaambia wagonjwa wenzie, haya mimi naondoka, mlale salama, mpumzike salama na mtajijua, mbaki na mnaumia na hali zenu. Yaani hivyo. Kwa hiyo amekuwa akiongea vitu ambavyo haviendani yani wakati mwingine, lakini tuko naye hapa. Na namshukuru Mungu, alikuja anaumwa sana sana mgongo, na tulianza kumpa bidhaa zetu. Anatumia Nifo Miracle chai, anatumia mafuta ya mlonge, na sasa kidogo anakaa afadhali, pamoja na dawa za hospitali anaendelea kutumia. Aha, Pendo Mabula, mambo,
Safi.
unaendeleaje?
Sasa hivi nasikia nafuu kwa kutumia hizi dawa nilizotumia kunywa, mgongo wangu unaendelea vizuri.
Ulivyokuja kutoka hospitali mgongo ulikuwa unaumaje?
Ulikuwa unauma sana na kifua. Sasa hivi nimetumia hizi dawa zimenipa hali mpaka nafanya na mazoezi na kushukuru mama yangu.
Mpaka unafanya na mazoezi. Hebu nikuulize swali. Daktari alivyokuambia sasa imefikia inabidi ukatwe mguu, ulilipokeaje?
Nililipokea kwa kujua hivi nimeshaharibika, sitakataa kwa kujiona hali yangu na mimi akasema kama ukipenda we mwenyewe utakavyojipanga, ila mimi nikasema hivi kukatwa mguu mpaka akubali mwenyewe. Nilikubali kweli, nikamwambia hivi kateni huu mguu wangu umeshanitesa siku nyingi. Sina uwezo wa kuufanya. Na wenyewe walinishughulikia kunifanyia hiyo kazi kwa upeo wako wewe. Nashukuru sana kwa upendo wako wewe.
Kwa nini? Okay, na tangu umekuja hapa tumeanza kukaa na wewe, ulishawahi kuanguka tena?
Toka nimekaa hapa nilisha na kuota ndoto za kiajabu na kujaribu kama kuanguka, ukitoka humo akili zinakuisha tena zinakuja. Ndio niko hivyo. Na wenyewe huko walisema Pendo unaangukaga. Leo umefanya vituko, aongagi kifafa. Nikamwambia kweli hilo la kifafa nalitoka nyumbani, ugonjwa wako unao umekuja nao. Leo umefanyaje hapa kitandani? Nikasema sikujua mimi yananitokeaga nimelala.
Sasa hicho ni kifafa au ni mapepo?
Sasa nashindwa kuelewa na mimi. Nikasema hivi, kwa kuwa tunashindwa mpaka tukupe vidonge, ndio na wenyewe walionipa kuja nao hao dokta hivi, ngoja tukupe, lakini mama hicho sio kifafa. Wewe una majini kabisa. Mpaka tulikuwa tunakuogopa. Kitanda chako hapo kilikuwa cheupe.
Kilikuwa cheupe, ulienda wapi?
Kilikuwa cheupe pale wakikiangalia wenyewe. Kitanda yani kama vile mwanga mweupe hapo. Unawaambia nyi kaeni tu. Huyu msihangaike hivi eti atahangaika mno, mtamsumbua, ila atakuja apate fahamu. Sisi tunamshukia.
Wanakuchukia?
Tunamshukia kutoka kwa mama yake, mizimu ya mama yake ndiyo inamsumbuaga. Wakaniambia hivyo.
Mama yako wewe mzazi yuko wapi?
Mama mpaka leo ametukuza, hatumjui, sijui alikuwa ni mweupe, sijui ni mwekundu, hatujui mpaka leo.
Yuko wapi?
Tuliambiwa yuko Beda, alikuwa anaitwa Mwanamatia. Waliachanaga na baba akaoa mwanamke mwingine ndio Katunguru. Baba yeye amefariki akiwa Katunguru. Lakini mama huyu mpaka sura yake mpaka leo hatumjuagi, sijui yukoje.
Wewe alikuacha ukiwa na umri gani?
Mimi nililelewa na bibi, nilikuwa aliniacha na miaka 3, dada miaka 5 mpaka leo.
Sasa imekuwaje ukasahau kule Kwimba ambapo dada yako anaishi?
Kule Ngudu kwa dada nikienda hata mpaka leo na kupeleka tunafika.
Ah, unapakumbuka?
Na tunafika.
Aha, leo naona Pendo iko vizuri. Manake siku ya kwanza tulimuuliza akasema hakumbuki chochote. Nikamuuliza jina la dada yake, hakumbuki chochote. Watoto wake wako wapi? Hakumbuki chochote. Leo naona kidogo zimo. Asante Mungu. Ehe. Kwa hiyo tukiingia kwenye gari tukienda,
Yule anaitwa Regina na
asante Mungu. Leo nakumbuka na jina lake. Anaitwa nani?
Regina Mabura.
Ehe.
Naye alisema kubali kabisa mama ukatwe huo mguu. Ukishakatwa mguu tutakujaga tuongee.
Lakini tulisikia kwamba wakati ule ulikuwa uko kule kwake, alikwambia urudi huku Mwanza kwa sababu mume wake alikuwa anashindwa kuvumilia harufu ya mguu wako. Ni kweli?
Ni kweli hicho kidonda kufuatana na hali yangu ile nilikuwa nayo, hicho kidonda kiwa kinasumbua, kinaoza kula. Shemeji akasema basi nafuu umerudi nyumbani shemeji, nimekupa nauli.
Kwa hiyo akakupa nauli ndo karudi huku Mwanza.
Ndio nikaja huku Mwanza. Sasa nashindwa kuelewa, na wenyewe na hospitalini wamesema Pendo, wewe hauna mapepo hivi. Yaani una majini tena ni makali hayo, ni mizimu kabisa. Inatuambia mpaka inatuaga inatuambia asanteni sana kwa kumjali huyu.
Hiyo hayo mapepo ya mbona mimi sijawahi kuyasikia akiniambia ni asante kwa kumjali huyu Pendo.
Si ndio nasema hivi, huko yalitubu wenyewe akashuka. Na mimi nilijua hivi labda yatapanda hivi anze nishtue tena wehu wangu huku hospitalini. Lakini wenyewe walisikia hiyo sauti.
Lakini hapa hayajawahi kupanda.
Hapa hajawahi kupanda.
Hii nyumba ina Mungu ya subutu yaone. Tena yaje uyaambie kabisa kwenye hii nyumba hii yasije yakasubutu. Si ndio?
Sijawahi kuona tena hapa.
Hapa eh? Okay, na sasa yule shemeji yako alivyokupa nauli akakuondoa kule akakwambia urudi kwa huku Mwanza kumtafuta mume wako, ulikuja kumtafutia wapi?
Huyu mume wangu nilimtafutia alikuwa bado yuko Busweli huko, Nyarubumba huko.
Ukiwa unatembeaje?
Nilikuwa na kidonda changu, nilikuja nacho hicho kidonda. Akasema kiponeshe shemeji hichi kidonda. Dada akasema nitakuja nitarudi nje nikusalimie.
Na hajawahi kurudi.
Hajawahi kurudi.
Na tangu amekuondoa kule ukaja ukamtafuta mume wako, ulimpatia wapi?
Mume wangu sisi tumepatana, alinipata yeye akiwa bado hata bibi yupo. Bado
Nasema hivi, si ulikuwa umeshazaa naye akakuondoa ukarudi kwa dada yako? Dada yako kule akakuondoa na shemeji yako akakurudisha huku kwa sababu kidonda kilikuwa kinatoa harufu kali. Uliporudi huku mume wako ulimpatia wapi?
nilimpatia Luchelele hapo.
Luchelele kule ziwani wanakuvua nani dagaa.
Vua hapo samaki hapo kwa Sara hapo.
Ehe.
Haya majumba ya kupewa haya nilimkuta ameshapewa nyumba nyingine ya kukaa. Unaona? Ndio hiyo kama ulivyotukuta hiyo.
Aha, kwa hiyo ndio pale alikuacha pale sasa naye akaondoka.
Na yeye ndiye akaniacha sasa hapo.
Na nilipoongea na yule jirani yako alinidokezea kitu kidogo kwamba mume wako alikuwaga anakuja, akija anafanya mapenzi na wewe au anafanya tendo la ndoa na wewe, alafu anaondoka. Anaondoka kwa sababu ya harufu au alikuwa anaondoka kwa sababu ya nini?
Kuondoka na mimi Kufuatana na hali yangu ile nilikuwa nayo hicho kidonda, mpaka nasema mpaka nimeshachoka na mara. Katika wanawake wote sijawahi kupata wa hivi, ila navumiliaga tu kupatana na shida zako wewe. Na
Kwa hiyo yani anakuja subiri, subiri nikwambie kitu Pendo.
unalishwa sababu ya watoto.
Mume wako alikuwaga anakuja usiku amelewa, si ndio?
Ndio.
Akifika usiku amelewa, anakukuta wewe ukiwa na huyu mtoto wako mdogo huyu Maria, si ndio? Akifika alikuwa anafanya nini?
Yeye alikuwa anakuja ananiambia, mke wangu, kwa kweli mimi ni kukaa kufuatana hata hichi kidonda nimeshachoka katika kukutibu. Kama ni kukaa kaa, kama ni kula kula, lakini masababu hivi ni kutibu kidonda chako na mimi kimeshanichokesha.
Na alikuwa anafanya nini afu ndo anaondoka?
Alikuwa akifanya hilo tendo au kutukana hapo, anapiga kelele. Anasema hivi hata nikutandike mpaka mwenyekiti ndo akasema uchukulie ramani ya kumpiga huyu, unamuona hali yake ilivyo. Mama akisikia amekupiga hivyo unaleta ripoti kwa viongozi.
Anapokuja baba, anakuja anafanya tendo la ndoa alafu anaondoka. Wakati anakuja kufanya hilo tendo la ndoa anakuja akiwa amelewa, si ndio?
Anakuja amelewa yeye.
Amelewa chakari.
Amelewa chakali, kelele sana mle ndani, ni kuvumilia.
Na anapokuja na anafanya hilo tendo la ndoa na wewe, na huyu mtoto aliyekuwa anakuhudumia anakuwa yeye yuko wapi?
Huyo mtoto anakuwa amelala.
Amelala wapi?
Amelala chini.
Hapo hapo pembeni yako.
Ilikuwa ni hivi. Hichi kijamvi langu huku na mi jamvi langu hivi. Ndio tulikuwa hivi. Akasema mi kama tendo la ndoa mke wangu nitakuwa ninakuja na nikisikia hamu nakuja. Ila kulala na wewe sasa hivi nimeshapumzika kufuatana na magonjwa yako ulionayo, mapepo majini yale, saa nyingine yeye anamtandika. Yanamwambia wewe usitesee huyu mtoto wakati unamuoa alikuwa ni mzima na umvumilie baba.
Yaani anakuja anafanyaje kidogo hapo na mimi nimeogopa Pendo. Hayawezi kuja kunitandika mimi kweli?
Kuja wewe utandika hamna. Unaona?
Wewe unajuaje kama hata nitandika?
Yaani alikuwa anachukulia ramani ya hivi vile alikuwa anafanya vitendo vya hata kama akinywa pombe aje na fimbo hivi, ukifanya kosa leo nitakuja nikutandika, na yakamtolea hivi fimbo zikawa zinawekwa mle ndani.
Yanamchapa.
Yanamchapa zimo mle ndani.
Hizo fimbo alikuwa analeta nani?
Alikuwa yeye mwenyewe anachukulia ramani ya kuwa hivi anipige mimi kufuatana tendo la ndoa ilikuwa umeshalifunga.
Kwa hiyo alikuwa anakuja na kulazimisha.
Ananilazimisha hilo tendo la ndoa.
Ehe, akishakulazimisha.
Ndio yale anapanda na yanamwambia hivi, jamani, huyu unamuona kabisa ni mgonjwa, hata kama kwa wiki mnalala siku moja unamwacha unatulia tu. Sio kumlazimisha. Sasa hivi unamuona hamu ulionayo, alafu nakataa kumtibu, aende wapi na unamfukuza akakae wapi?
Kwa hiyo yakawa yanamchapa.
Ehe, ndio akatulia sasa.
Yaliwahi kumchapa mara ngapi?
Ilikuwa namchapa, yanakaa kabisa, yanakaa tena yanatulia kabisa.
Yanamchapaje? Yaani anachukua zile fimbo zake alizoleta ndio yanamchapia
Yaani yeye akiwa hapo kitandani alikuwa amelala, akija amekunywa ile pombe.
kwenye jamvi.
Sasa analazimisha lile tendo la ndoa na mimi. Ndio anamwambia wewe hakuna, hatuwezi ukalala na mtoto wetu uko hivi. Huyu naye anasema hivi, siwezi nikakatazwa mambo ya mapepo yako kunywa pombe. Mimi nakunywa pombe na nini? Mawazo yangu nayapunguza kufuatana na magonjwa ya hii hali.
Kwa hiyo akishafanya hivyo anaondoka na kuacha.
Anafanya hivyo, anaondoka, ananiacha.
Pole sana Pendo. Na majirani waliokuwa wanakuletea chakula ulikuwa unawahadithia hayo?
Walikuwa nilikuwa nawaambia
Na mwenyekiti uliwahi kumhadithia hilo?
mwenyekiti mwenyewe alikuwa ameshalijua hilo tendo la hayo maswala, ndio akamwambia hivi, huyu uwezi ukamtelekeza kabisa. Ukisikia shoti mama amekusumbua maswala ya kula, njoo.
Okay, mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kidogo nimepata kamshtuko kwamba mapepo yale alikuwa anamchapa baba anapokuwa anakosea. Na sasa baba hata tujui yuko wapi, nyumba haijulikani iko wapi. Pendo leo akili zake ziko sawa, kesho zinakuwa haziko tena sawa. Kwa hiyo tunamlea Pendo kwa shida kidogo.
Kwa sababu leo unamuona hapa ni mzima. Baada ya muda anaweza kapoteza kabisa, asieleweke tena yuko kwenye hali gani, akawa anasahau. Kuna wakati mwingine anasahau mpaka na jina lake. Kuna wakati mwingine anasahau mpaka na miaka yake. Ukimuuliza na miaka mingapi anakuambia miaka 20. Ukimuuliza tena kesho anakuambia miaka 15. Ukimuuliza tena baada anakuambia miaka 45. Ukimuuliza tena anakuambia miaka 60. Kwa hiyo anabadilika badilika. Huu nasema ni msalaba wa Nitetee Foundation na tuwezi kumtupa. Tayari tumeshaanza naye na tuko naye, tunamlea, ila ninaomba dua na maombi yako mengi sana kwa huyu dada. Kwa hali hiyo aliyosema, kwa binadamu wa kawaida unaweza ukaogopa hata kumsogelea. Kwa sababu kweli niliambiwa kule na manesi kwamba alifanya vitu vya ajabu sana, akawa anaongea vitu vya ajabu, akaonekana kifafa sio kifafa, lakini kwa hospitali wamesema ni dalili za kifafa. Tunaomba tuzidi kumsaidia. Naomba mzidi kutusaidia. Kiukweli hapa wanapoishi kunaishi yeye, kunaishi Mage ni mgonjwa, kunaishi wagonjwa wengine, kunaishi Bijovina. Ni nyumba ambayo tumeichukua, tunalipa kodi kwa ajili ya kuwasaidia hawa wagonjwa. Nyumba hii inahitaji kodi, inahitaji umeme, inahitaji kodi na bili ya maji, lakini pia wanahitaji chakula. Humu ndani kuna watu 7 na wote wanatutegemea sisi Nitetee Foundation. Bila nyie sisi hatuwezi. Nitakwenda kuongea na mtoto wa Pendo ambaye ni Maria, kwa sababu alipomuona mama yake amekatwa mguu, japokuwa tulianza kumfanyia counseling kwamba mama amekatwa mguu kwa sababu mguu wa mama ulikuwa umeharibika na mama anateseka, hakukubaliana nalo kabisa. Alisema kwa nini wasimkate mamangu mguu, hatoweza kutembea, hatoweza kunilea, mimi wakimkata mamangu mguu, mimi sitaki, waniachie tu nirudi naye nikamlea hivyo hivyo mamangu nilivyokuwa namsaidia. Basi hebu tumsikilize mtoto Maria, anatia huruma na simanzi kubwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Niko na mtoto Maria, mtoto mzuri kabisa. Maria, si nimeshakwambia usilie? Maria. Maria.
Abe.
Abe nani?
Mimi. Abe mimi.
Okay, mbona tena unalia?
Nataka mama amrudishie mguu wake.
Unataka nini?
Amrudishie mguu wake.
Si unaona alivyokuwa anaumwa? Wewe si unaona alivyokuwa anateseka mama, si ndio? Kwa hiyo unatakaje?
Nataka amrudishie mguu.
Wamrudishie mguu wake. Basi usilie. Si nimeshakwambia usiwe unalia, si ndio? Na yule daktari aliongea na wewe akakwambia mama anaumwa sana, anatakiwa akatwe mguu ili mama apone. Si ndio?
Alikuwa na mguu wake, nampenda alivyokuwa na mguu.
Hebu ongea kwa sauti, unasema
Nampenda alivyokuwa na mguu wake.
unampenda alivyokuwa na mguu wake? Kwa nini?
Sababu angenipeleka shule sasa hivi hawezi kutembea.
Unasemaje Maria? Hebu sema kwa nguvu.
Wangenipeleka shule, mamangu angepona
Unasema sasa hivi hawezi
kutembea.
Sasa nikwambie kitu. Mama tutamtafutia mguu wa bandia, alafu tutamwekea pale alipokatwa. Tukishamwekea pale alipokatwa atatembea, sawa?
Hamna mami, nataka mrudishie mguu wake vile vile.
Ule walioutoa? Si ulikuwa umeharibika, daktari alikwambia ulikuwa umeharibika huku Maria?
Mimi bila mamangu hawezi kufanya kazi.
Kwa nini?
Basi okay, usilie. Usilie tena eh. Usilie tena eh. Njoo. Maria, nimekwambia usilie tena. Sawa. Mama atapona. Basi nitaongea na daktari waje wafanye mpango apate mguu wake ule ule. Haya haya, lala. Mtazamaji, mtoto ni analia, yani anatamani mama yake arudishiwe mguu wake. Anasema bila kuwa na mguu hawezi kutembea, kumpeleka shule, na alikuwa anajua mamake amepona. Na tulivyoenda hospitali aliniambia, mami, mamangu kule atarudi anatembea sasa. Usilie. Atarudi anatembea sasa. Naomba Mungu mamangu apone, namuombea. Amekuwa ni maneno ambayo amekuwa akiongea kila wakati. Kwa hiyo wakati mamake amerudi kutoka hospitali, tulikuwa tumeshapata jirani yetu hapa ambaye ni mtu wa counseling, mtu wa ushauri na saa, akawa amekaa naye, ameongea naye, lakini mtoto bado hakubaliani na mama yake kukatwa mguu. Anasema yeye mama yake angepona angempeleka shule, kwa hiyo anatamani mama yake arudi kuwa na ule mguu wake. Kwa hiyo tumwombee Maria, naamini kwamba atakwenda shule, ndoto zake ni za kwenda shule. Ndio maana anasema mama yake angetembea, angepona, angeweza kumpeleka shule. Tumwombee sana huyu mtoto kwa sababu pia ameona magumu ambayo yalikuwa yakitokea huko alikokuwa anaishi na mama yake pamoja na baba yake ambaye alikuwa anakuja na kuondoka. Sina la ziada, ninawaomba tuwasaidie. Naomba mtusaidie sisi Nitetee Foundation kwa sababu bila nyie sisi tutaishia katikati. Lakini ambacho tutaweza kufanya pia, kwa sababu wakati mwingine mama yake akili zake zinarudi kuwa noma, wakati mwingine zinapotea, wakati mwingine ndio kama hivyo. Mimi nilikuwa sijui kama anakuwaga na hiyo hali ya kuongea maneno ambayo hayaeleweki, ambayo hata mimi kidogo imenitisha. Kwa hiyo tutaomba Mungu siku atakapokuwa anaendelea vizuri tuweze kwenda naye. Kama atapakumbuka anapoishi ndugu yake, basi tutasaidiana na ndugu yake kumhudumia, kwa sababu peke yetu ni changamoto. Maria,
Be mama.
nimekwambia uache kulia, si ndio? Wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Mchungaji.
Nani?
Mchungaji.
Mchungaji. Kwa nini?
Namwombea Mungu asipate mapepo.
Wewe unamwombea mama yako asipate mapepo. Kwani mama anapataga mapepo?
Mapepo mengi sana.
Mapepo mengi sana. Yanakuwa yanasemaje?
Yanamchapa baba.
Yanamchapa baba. Uliwahi kuona yakimchapa baba? Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ukiwa mchungaji utamwombea mama mapepo yasimchape baba, si ndio?
Ndiyo.
Kazi ipo.
Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee.
Mama Maria, unajisikiaje jinsi ambavyo Maria analia wewe ukatwa mguu?
Analia sana kwa kusikitika hivi mamake amekatwa mguu. Naomba mchukue tu muende naye
Niende naye wapi? Kule kwangu?
kule kile kituoni cha watoto.
Aende kule kituoni kwa watoto. We Pendo, network zimeanza kukata tayari au zipo? Eh? Zipo bado?
Nini?
Au wajomba wameshakuja tayari?
Bado.
Wameanzaanza kwa mbali?
Ndio.
Ngoja ukalale shoga yangu. Unasali wewe? Mbona kama zimeanza kupotea mwenzangu?
Mguu linachoma sana kukaa.
Ni mguu linachoma. Pole mwana wane. Mtazamaji, hapa niko na kaka dereva wetu ambaye ni wa taasisi ya Nitetee Foundation, ambaye yeye ndiye aliyetusaidia kumbeba Mama Maria kumuingiza kwenye gari siku ya kwanza kabisa kwenda hospitali. Niko naye, amesikia mazungumzo yetu yote tukiongea na Mama Maria, lakini pia tukiongea na Maria mwenyewe. Sijui ana lipi leo la kuongea juu ya familia hii ambayo tunaishi nayo ya Mama Maria.
Kwa kweli nikiangalia kwanza siku ile ambavyo tulivyokwenda kule nyumbani kwake, kwa hali ambayo tulivyomkuta nao kuhusu swala lile, kuhusu swala la mguu, kwa kweli ule mguu kwa kweli kwanza ulikuwa unatoa harufu sana, kwa sababu kwanza hata hivyo kwa kweli Dr. Flora, kwa jinsi ambavyo ulivyoonyesha ujasiri wa kwenda kumsafisha kile kidonda, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndio niliyombeba, lakini bado kwa kweli ule mguu kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa ukiuona ulikuwa tayari umeshaharibika kabisa, na mguu ulikuwa unatoa harufu sana. Lakini kwa kweli kwa hali ya jinsi ambavyo kwa sasa alipofikia, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nakushukuru sana Shabani. Na umesikia anasema kwamba kifafa chake sio kifafa, ni mashetani. Na mashetani hayo yalikuwa yakiamka akiwa kule nyumbani kwake, yalikuwa yanamchapa mpaka yule mwanaume alipokuwa anajitokeza mara moja moja kuja, anafika pale, anafanya tendo la ndoa, then anaondoka kwa hali aliyokuwa nayo. Wewe kama mwanaume hilo unaliongeleaje?
Kwanza hakuna kitu ambacho mimi kinanisikitisha, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina mke. Kwa kweli endapo hata kama mimi mke wangu anapokuwa labda anapata labda ugonjwa au kama ugonjwa au kama tatizo ambalo alilokuwa nalo huyu dada yangu huyu, hususa swala la kidonda kile, mimi kama mimi kwa kweli siwezi nikafanya ukatili kama ule kwenda kumuingilia. Lakini kwa kweli kwa huyu bwana, kitendo ambacho alichokuwa akikifanya ule ni ukatili kabisa wa hali ya juu sana.
Na tunamuona mtoto wake Pendo ambaye alikuwa akimhudumia mama yake, na inavyoonekana baba alikuwa anakuja anamwingilia mama na mtoto akiwa anaona. Na leo mtoto mama yake ameruhusiwa kutoka hospitali na mtoto hajakubaliana na hili kabisa. Na tumejaribu sana kumfanyia counseling, kumpa ushauri wa nasaha, lakini bado mtoto hajakubali. Na wewe mwenyewe umeona mtoto anavyolia, anataka mama yake arudishiwe mguu wake. Hili wewe umelionaje?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe kwa kweli limenigusa sana, kwa sababu kwa huyu mtoto, kwa sababu alikuwa ameshamzoea mamake akiwa na miguu miwili, hata kama pamoja mguu mmoja tayari ulikuwa umeshakuwa una shida, una kidonda, lakini kwa sababu alikuwa ameshazoea kuona miguu miwili. Lakini kwa sababu ukiangalia tayari lile lilikuwa limeshakuwa ni tatizo, na tayari mguu ulikuwa tayari umeshaelekea kabisa kuoza, na lazima ili kabisa mama huyu kumnusuru ni lazima mguu ukatwe. Lakini mimi nilikuwa naiomba tu serikali kama serikali na wananchi wote kwa kweli kumsaidia huyu mama endapo basi, kwa sababu najua vipo viungo ambavyo ni vya bandia, miguu ya bandia. Endapo mimi nadhani tungejaribu kumsaidia angalau basi apate hata huo mguu wa bandia, endapo kwa sababu unajua ule mguu wa bandia akishaupata mwanae akiona ule mguu ule wa bandia na huo mguu ambao ni mzima moja kwa moja, hata yeye mwenyewe anaweza kujisikia faraja kubwa sana kwamba mama kwa sasa ana miguu miwili.
Kabla sijaondoka Shabani, nikiwa na ikiwahiwa mvua, mama anapoteza kumbukumbu. Wakati mwingine anakumbuka kwamba ndugu yake yuko wapi, wakati mwingine anasahau. Na kule tulikomtoa tayari mwenye nyumba yake ameshasema anataka kujenga, hataki arudi pale tena. Hili wewe kama mmoja wa Nitetee Foundation unafikiria tufanye nini?
Hapo dokta, hapo mimi naona hapa ni changamoto, kwa sababu tayari kabisa kwamba hawa wako hapa wanaishi, wanahitaji kula na kuzidi kuwahudumia. Lakini mimi ningejaribu kuomba Watanzania wote wakatoa tu msaada kumchangia ili apate sehemu pa kuishi.
Shukran sana. Huyo ni kaka dereva anaitwa Mr.
Shabani Kasanga.
Shabani Kasanga. Tunaendelea na mengi ambayo yanakuja mezani kwetu, endelea kutufuatilia. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa nyuma ya kamera na kijana wetu Seba Junior. Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.